Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, mawaziri, viongozi wote ambao mko hapa, Baba Askofu na clergy na maaskofu wengine au clergies wengine ambao wametoka makanisa mbalimbali, kama vile mmejulishwa, mimi ni yule yule kijana wenu Senator Musila. Na kwanza ni kumshukuru Mungu kwa kunipa fursa ya kutumikia nyinyi kwa miaka 20 mfululizo kama MP wa Mwingi South, alafu baadaye senator wa kaunti ya Kitui. Nataka kuwashukuru kwa sababu ya uongozi ule ambao mlinisaidia tukaongoza kaunti hii ya Kitui pamoja. Kwa hivyo heko sana kwa maombi na washukuru sana. Mheshimiwa Rais, yale yamezungumzwa hapa yanatosha. Yangu ni kushukuru wewe kwa sababu ya kuonyesha kwa vitendo mambo yale ambayo naongea. Kama vile unavyojua, wakati ulichukua usukani kama rais wa Kenya, tuliambiwa hii serikali itakuwa ya shares. Si mlisikia hivyo? Na sisi maskini hatukuwa tumepigia wewe kura vizuri, kwa hivyo hatukuwa na share. Lakini yote ulivunja na ukasema nchi yote ni moja na maendeleo yanafanyika Kenya mzima. Kwa hivyo sisi tumesema wale ambao viongozi tuko hapa kwamba kama vile imesemekana viongozi wengine, hatutaki kusikia mambo ya one term, kwa sababu miaka 20 tukiwa katika opposition sisi Wakamba, jamani, tumeumia. And this is not our loss. This is the loss of our children and their children. And therefore, kwa vile tumepata njia ya kwenda mbele na rais wetu, hatuna budi kusahau yale ambayo yanazungumzwa ati huyu ni mtoto wetu, mtoto. Tunataka kufuata maendeleo jamani, hatutaki kufuata mtu. Na kwa hivyo maendeleo yetu iko hapa kwa Rais Dr. William Ruto. Na kwa hivyo hapa ni kanisani. Askofu umesema vizuri, ukasema tuko pamoja na rais, lakini mimi nataka kuona kutoka kwa watu wangu, two term au one term. Nataka kuona na mkono, two term au one term. Basi mjue tuko kanisani. Kwa hivyo kama tumesema two term kwa rais, to ensure that we fulfill our commitment. May God bless you. May God guide us as we move to 2027 so that we can do the right thing. God bless you all.